Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Ilala imeokoa shilingi bilioni 1 kwa kipindi cha robo ya mwaka, yaani Januari hadi Machi mwaka huu. Na taasisi hiyo imefungua kesi mpya 4 na malalamiko 22 katika taasisi mbalimbali. Hayo yamebainishwa na kamanda TAKUKURU mkoa wa Ilala Bwana Christopher Myava.
Ujenzi hauzingatiwi na hivyo kupelekea jiji la Dar es Salaam kutofikia makisio ya ukusanyaji mapato kutokana na tozo za vibali vya ujenzi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tuliviona, lakini tulitoa ushauri ni njia gani ambazo zinaweza kutumika ili kuweza kuhakikisha kwamba makusanyo ya vibali vya ujenzi yanakusanywa kikamilifu. Lakini kuna TAKUKURU inayotembea, yaani sisi kama taasisi ya kuzuia kupambana na rushwa tumekuwa tukiwafuata wananchi kule waliko ili kuweza kupokea malalamiko na wakati mwingine kutoa majawabu pale pale. Na zile ambazo zinahitaji uchunguzi huwa tunakuja nazo ofisini kwa ajili ya kufanya uchunguzi na kuchukua hatua mbalimbali kwa zile taarifa ambazo tunazipokea kwa wananchi kupitia hii TAKUKURU inayotembea. Kwa taasisi ya kuzuia kupambana na rushwa mkoa wa Ilala imekuwa na utaratibu wa kufuata wananchi sehemu mbalimbali kupitia kampeni ya TAKUKURU inayotembea.
Hata hivyo, wanaendelea na uchunguzi na wamepokea taarifa 303 na malalamiko 102 yanayohusu rushwa.
Kupitia TAKUKURU inayotembea, kero hii imeweza kufikishwa katika uongozi wa masoko na kutatua kero kwa wakati na kuhakikisha kwamba zile pesa za usafi ambazo zinatolewa zinakusanywa kikamilifu na kutoka kwa wafanyabiashara na kufanya kazi ya kwa ajili ya kuangalia pia afya zao. Yaani soko likiwa safi kama wanavyolalamika wao, pamoja na kwamba pesa zinatolewa, inakuwa ni jambo ambalo linaweza kuwasaidia pia. Kwa kupitia TAKUKURU inayotembea, kero hii iliweza kufikishwa katika uongozi wa masoko na kutatua kero kwa kuwataka wahakikishe fedha ya usafi inayokusanywa kwa wafanyabiashara ifanye kazi iliyokusudiwa ili kulinda afya za mlaji na kutengeneza mazingira bora ya wafanyabiashara katika masoko ambayo tuliweza kutembelea.
Lakini pia ameeleza mipango ya miezi mitatu ijayo, yaani April hadi Juni. Nikiripoti kutoka Ilala jijini Dar es Salaam, Charles Mandia, Mlimani TV, Elimu Kwanza.